Achana maneno maneno ya watu wanaongea ongea bla bla tu. Hivi visanii vya sasa hivi vyote vingekuwa na njaa mpaka sasa hivi. Kwa vinatakiwa vimheshimu Diamond kwa sababu msanii ukionekana unaendesha hata gari, sema asante Diamond. Sababu wamenunua gari kipindi cha Diamond. Achana kina H Baba ambao wao waishapambana huko, wana maisha yao, waishajenga majumba, wana magari yao na maisha yao. Wasanii wa sasa hivi wanatakiwa wakilala wakiamka asubuhi wanamwamkia Diamond. Yaani wanajipigisha simu wenyewe, "Hello brother, shikamoo." Wao wenyewe yani, wewe wa kwanza kufanya hivyo. Itawasaidia sana. Wamshukuru sana Diamond.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?
H Baba umetemwa kwenye matamasha yote ya Wasafi Festival. Ndio jambo ambalo linazidi kuteki headline kwamba H Baba umetengwa kwenye matamasha yote ya Wasafi Festival. Hujaonekana Mtwara, hujaonekana Songea na sasa hivi wanaenda Sumbawanga. Labda ni jambo gani ambalo H Baba linaendelea kati yako wewe na Diamond Platnumz pamoja na kina Sallam SK na wale wengine ambao wako pale? Tuambie labda H Baba, kwa nini unatemwa kwenye shughuli zote za Diamond Platnumz? Karibu, tuweke wazi H Baba. Yaani wewe ni kutemwa tu kwenye matamasha, unatemwa tu, unapigwa teke tu, ndwi, ondoka hapo. H Baba atemwa kwenye matamasha yote.
Diamond ana tabia hiyo.
Ndio huonekani sasa H Baba.
Na msimweke kwenye hilo kundi jamani, show ni nyingi, mikoa ni mingi. Yaani show ni nyingi, mikoa ni mingi. Sasa kwa hiyo pale bado kuna vitu vingi sana vipo pale ambavyo sasa vinaendelea. Kwa hiyo issue kama ile pale, mimi na mikoa yangu ambayo nitaenda, msimsingizie Diamond, msisingizie WCB wala msisingizie kitu chochote. Show za Wasafi ni noma. Ubunifu wa hali ya juu. Mbona mzungumzie swala hilo? Wasafi Festival sasa hivi inavunja rekodi kubwa sana kupitia matamasha yake. Wanafanya vizuri sana. Alafu kikubwa ni wasanii wanapanda wakiwa na full energy. Watu wanaimba sana, watu wanajiandaa sana, maandalizi yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo Wasafi Festival sasa hivi ni level nyingine. Yaani tunazungumzia kitu kingine kabisa. Yaani ogopa watu wameamua kuwekeza kupitia show zao. Kwa respect kwa Diamond, respect kwa team nzima WCB team, respect kwa viongozi Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK. Yaani ni level zingine kabisa kupitia Wasafi Festival ni hatari kabisa. Kwa big up kwa team nzima. Yale yote wanayofanya big up sana.
Lakini wengi wanazungumza kwamba Diamond ubunifu hamna. Diamond anazidiwa ubunifu na Whozu, Diamond anazidiwa ubunifu na Rayvanny. Labda hii umeonaje?
Sasa ubunifu upi? Kwa sababu pale kila msanii ameingia na jambo lake na kila mtu kaingia na kitu chake. Sasa hapo ubunifu upi ambao sasa nyinyi mnautaka? Hivi kwa mfano ushawahi kusikia show ya Whozu? Alafu hiyo show yake yeye akafanya kitu kama kile. Ile ni Wasafi Festival 2023. Whozu wanashirikiana kina Diamond, wanakaa chini wanaangalia jinsi ya kufanya tamasha kuwa babu kubwa. Kwa kama ubunifu upo au matamasha mengine mbona alikuwa afanye hivi? Mimi napenda anachokifanya Whozu, anafanya kitu kizuri kupitia Wasafi Festival. Napenda alichokifanya Rayvanny kupitia Wasafi Festival. Napenda anachokifanya Diamond Platnumz kupitia Wasafi Festival. Ule ubunifu tu tosha. Sasa ukisema huyu kabuni zaidi, huyu kabuni zaidi, jamani, wamebuni zaidi kupitia show gani? Si Wasafi Festival. Tuzungumzie Wasafi Festival. Yaani watu wamekuwa wabunifu kupitia show ya Wasafi Festival. Kwa hiyo Whozu anafanya vizuri, Billnass amefanya vizuri, Barnaba kafanya vizuri. Yaani nikizungumzia Baba Levo kafanya vizuri, Diamond ndio anaua kabisa na akiingia kwenye show ndio anaua kabisa, tena ile anaingia na winchi ile. Mimi mwenyewe nishangaa naona mtu anapita kwenye vichwa vya watu, nikajiuliza anapitaje. Kajiandaa, amejipanga. Kwa hiyo mimi napenda ubunifu unaofanyika kupitia Wasafi Festival, na watu msikose kwenda kwenye Wasafi Festival mikoa yote. Wewe ukisikia tu taarifa ya Wasafi Festival sogea. Ni habari nyingine, barozi wa Wasafi Bet nimezungumza. Yep.
Sawa. Lakini unaonaje mashabiki the way wanavyojitokeza kwenye matamasha, labda na wewe ungekuwepo, nadhani labda vibe lake lingekuweje kupitia na zile ngoma zako zile?
Mimi Mimi narudia kuambia, mimi nipo kwenye mikoa mingine. Kule sijapangiwa. Tamasha la Wasafi Festival sio tamasha la H Baba jamani. Wasafi ni taasisi kubwa.
Wewe ni chama sasa huko pale.
Mimi ni barozi wa Wasafi Beti. Wasafi Beti sio Wasafi taasisi kampuni, yani ile taasisi kubwa. Umo umo si imegawanyika matawi, ndio kuna Wasafi Beti umo umo, kuna vitu vingine umo. Mimi Wasafi Beti wako kule, mimi sijapangiwa kule. Mimi nitapangiwa sehemu zingine. Najua labda nyinyi ndio mnataka sasa mnichonganishe na Diamond, lakini hamwezi. Hamwezi kumchonganisha H Baba na Diamond Platnumz. Kwanza, mimi narudia kusema tu kitu kimoja. Mimi naishi na Diamond kama mdogo wangu, kama bosi wangu, kama rafiki yangu. Kwa hiyo sasa hivi kabisa tunavyoishi sisi ni kifamilia kabisa. Kwa hiyo nikikusikia hata wewe mwenyewe tumejikwaa kuhusu Diamond, shughuli utaiona. Yaani shughuli utaiona mzee baba. Yaani sasa hivi yani tumeamua sasa. Baba Levo ana njia yake anayotumia yeye huko na mimi na njia yangu kuhusu watu ambao wanapambana na Diamond kuhusu maisha ya sanaa. Jamani, sanaa tumheshimu Diamond na tuendelee kumheshimu. Tuongelee vitu vingine sio sanaa. Swala la muziki, sanaa kwa ujumla, tumheshimu Diamond na tumpe heshima yake. Mimi niko radhi kuona, yani niko radhi kuingilia ugomvi wowote wa mtu ambaye anamzungumzia Diamond vibaya. Tutaraumiana kwa sababu najua Diamond ni mtu ambaye kabadilisha maisha ya wasanii wengi. Hao wasanii wote unaowaona wote sasa hivi wanavimba, wanajiachia, wanafanyaje? Hiyo ni Diamond Platnumz Simba. Aibadilisha maisha ya watu sana. Kwa respect kwa Diamond, respect kwa Alikiba. Ya mimi napenda wale wasanii ambao wamepambania hii sanaa kuiweka pale ilipo. Achana maneno maneno ya watu wanaongea ongea bla bla tu. Hivi sanii vya sasa hivi vyote vingekuwa na njaa mpaka sasa hivi. Kwa vinatakiwa vimheshimu Diamond kwa sababu msanii ukionekana unaendesha hata gari, sema asante Diamond. Sababu wamenunua gari kipindi cha Diamond. Achana kina H Baba ambao wao washapambana huko, wana maisha yao, washajenga majumba, wana magari yao na maisha yao. Wasanii wa sasa hivi wanatakiwa wakilala wakiamka asubuhi wanamwamkia Diamond. Yani wanajipigisha simu wenyewe, "Hello brother, shikamoo." Wao wenyewe yani, wewe wa kwanza kufanya hivyo. Itawasaidia sana. Wamshukuru sana Diamond. Mimi namshukuru kupitia mchango aliyoweka kwa H Baba. Diamond ana mchango mkubwa sana kwangu. Yaani tokea nimekuwa na Diamond maisha yangu yamebadilika. Ni tofauti na nilivyokuwa na Nyadundo. Tokea nimekuwa na Diamond maisha yangu yamebadilika, kila kitu kimebadilika. Mimi sasa hivi napanda ndege naamua niende nchi gani, nazunguka tu.
Uone sasa.
Sasa si ndio maana Wasafi Festival wakati tunafanyika mimi sikuwepo kwanza. Wewe taarifa si unao kabisa sikuwepo. Kwa hiyo yani Diamond ametupa fursa. Diamond katufungulia dunia. Sasa tunafanyaje? Tuko busy na mambo mengine na tuko busy na Wasafi Festival.
Lakini wengi wanamuona Juma Nature kama ndio mwanamuziki ambaye alipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania, wala sio Diamond Platnumz.
Nani?
Kwamba wakina Juma Nature, Juma Nature ndiye mwanamuziki.
Juma ni mfalme. Juma ni king. Juma ni kila kitu. Yaani Juma mimi mwenyewe yule ni kakaangu ambaye namheshimu sana. Nimemkuta kwenye industry ya muziki na mheshimu sana, ni kakaangu. Ni muongozaji wa njia nzuri, kachonga barabara nzuri, ndio maana Juma atabakia kuwa Juma na anaheshimika kwa watu wote. Mimi mwenyewe namheshimu Juma. Yaani Juma tusimuingize kabisa. Yaani Juma ni msanii ambaye mimi mwenyewe namheshimu. Bila yeye hata H Baba singesikika.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?